Mmesikia leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 mkurugenzi wa mashtaka wa nchi yetu ya Tanzania amewasilisha hati ya kisheria ya kufuta kesi, kwa maana sisi wanasheria tunaita kitaalamu nolle prosequi, ambao ni waraka maalum wa kisheria umetajwa na sheria ambao unampa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka katika hatua yote ambapo kesi inakuwa imefikia, anaweza kuifuta kesi au shauri ambalo liko mahakamani, na ndivyo ilivyotokea katika kesi yetu. Kwanza tunafurahi kwa niaba, kwa sababu yetu, lakini muhimu zaidi tunafurahi kwa sababu ya wateja wetu ambao wamekaa, ukitoa Freeman MBOWE ambaye amekaa miezi karibia 9 sasa gerezani, lakini wale vijana Halfan Bwire, Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Ling'wenya, vijana wadogo kabisa ambao wameitumikia nchi yao kwa jasho na damu, lakini kwenye mazingira ambayo dunia nzima imeyasikia, walikamatwa na kuwekwa gerezani kwa kipindi chote hicho. Kwa tunafurahi kwa niaba yao pia. Mimi binafsi nianze kwa kushukuru jopo la mawakili ambao pamoja nami walipigana kiume na kike kwa kutegemea jinsia zao. Tanzania na dunia nzima mmeshuhudia kwamba hakuna kitu chochote ambacho tulikiacha. Tumetoa jasho, damu, mioyo yetu na roho zetu zote tumeacha mahakamani. Kwa hiyo I'm very proud ya mawakili wenzangu. Nafikiri hata wale ambao walikuwa hawafahamu au ni nani sasa wanawafahamu, ambao walikuwa hawafahamu wanafanyaje kazi wanawafahamu. Well, siwezi kumzungumzia moja moja, nitatoa mfano mmoja tu. Dickson Matata anakuja kwenye kesi, mke wake amefanyiwa operation, anampeleka hospitali asubuhi, anakuja mahakamani kwa kipindi chote cha miezi 5. Hii inaonyesha ni sacrifice kiasi gani ambayo watu wamefanya kwa miezi 5 bila kushughulika na mambo mengine. Tunafahamu kwamba tulikuwa tunaombewa na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kidini wanawasiliana na sisi na kututia moyo kipindi chote. Lakini kwa kipekee kabisa naomba nimtaje Reverend Emmanuel Mwamakula ambaye yuko pembeni yetu hapa. Huyu ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye battlefront. Wale wanajeshi wanafahamu katika kikosi, kwenye mapambano kuna afisa wa jeshi anaitwa chaplain. Huyu chaplain huwa ni mwanajeshi, lakini yeye anakuwa ni kiongozi wa kidini. Yani anakuwa na wanajeshi pale wakiteteleka, anawaombea, mtu akiumia anampa tiba, na ambaye anakaribia kufa anapewa sala ya toba. Kwa hiyo Reverend Mwamakula, kwa niaba ya jopo lote la mawakili tunakushukuru wewe kwa kipekee. Ulikuwa ukaa ofisini, ukukaa kanisani, ulikuwa pamoja na sisi siku zote. Nakushukuru. Wateja wetu bahati mbaya hawapo hapa, lakini tutaonana nao baadaye, lakini naomba tu niseme kwamba wateja ni bora sana pamoja na magumu yote, lakini wamekuwa watulivu. Kesi hii haikuwa ndogo na madhara yake yangeweza kuwa makubwa sana kwao. Hasa wale vijana, narudia tena, vijana ambao walikuwa wana vitu vingi vya kupoteza, wamepitia vitu ambavyo vimewatraumatize. Ushahidi wao wote mmesikia namna walivyokamatwa na yale yote ambao wamehadithia ulimwengu kwamba waliyapitia, lakini walikabidhi hatima zao mikononi mwetu, na sisi tuko very proud kwamba hatujawaangusha. Na tunaamini ndugu, jamaa, marafiki wa washtakiwa wote kama Freeman MBOWE, naamini mmetuona kwamba hakuna mtu yote ambaye tumemwangusha. Kama nilivyosema awali, tumeacha kila kitu chetu, kila ujuzi wetu, kila uimara wetu tuliuacha mahakamani, na tunaamini kwamba hatua hii kwa namna moja au nyingine imefikiwa kutokana na kazi ambayo tumeifanya. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapa. Tutaandaa siku nyingine maalum ambayo tutaongea kwa kirefu sisi na wateja wetu wakiwa wametulia, kwa sababu tutawashauri kwamba kwa sasa pengine sio muda mwafaka sana wa kuzungumza. Unapokuwa umetokea kwenye traumatic experience, sio vizuri sana kuongea, unaweza kuongea kwa hasira au kwa uchungu. Tulikuwa tumeshatulia vizuri wote kwa pamoja, tutafanya press conference mahususi, tutawaarifu, tutaongea na ulimwengu yale yote ambayo tumepitia kwa pamoja katika kesi na hasa washtakiwa yale yote ambayo wamepitia. Tunawashukuru sana kwa sasa.